Karibu sana kwenye channel yetu ya Jehova TV Online. Na kama ni mgeni kwenye channel hii kabisa, bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa pindi mafundisho mapya yanapokuwa yameingia tayari kwenye channel yetu. Lakini leo nakuletea somo moja ambalo nasema kwamba the youth is a solution and not burden. The youth is a solution and not a burden. Manake kijana aliye suluhisho ambaye sio mzigo. Na unapokuwa kama kijana lazima ufind uwe solution na usikubali tayari kwa mzigo. Kwa uweze kujifunza sambamba na mimi kwa siku ya leo kabisa. Nimesema kwamba kama ni mgeni kabisa, subscribe kwanza upate taarifa mbalimbali na mafundisho mbalimbali. Tunaenda kujifunza kijana aliye suluhisho ni nani na kijana aliye mzigo ni nani, na ili uweze kufanyika kijana ambaye ni suluhisho kwenye maisha ya watu, kwenye jamii, hadi kwenye taifa, na lazima uwe na sifa zipi? Kwa siku leo kabisa nikukaribishe kwamba tunaenda kujifunza kabisa kwa makini sana, the youth is a solution and not a burden. Okay, cha kwanza kabisa ili uweze kuwa kijana ambaye ni suluhisho, kijana ambaye sio mzigo, lazima uwe na mambo saba. Lazima uwe na mambo saba. Haya mambo saba yanakuwezesha wewe tayari kwa kijana ambaye ni suluhisho, kwa kijana ambaye sio mzigo. Maana unajua kwamba kama kijana, kama unaweza kuwa mzigo, ukawa mzigo kwa watu, maana watu watakuchoka. Hakuna mtu ambaye anatamani kuweza kuwa na wewe. Kwa lazima ujitafute kwanza uweze kuwa suluhisho ili uweze kuonekana kwamba kwa watu kwamba kila siku kwamba nitamani kuwa na fulani, nitamani nifanye kazi na fulani, kwa sababu wewe ni suluhisho na wala sio mzigo. Kitu cha kwanza kabisa ili uweze kuwa kijana ambaye ni suluhisho, lazima kubali kuwaza tofauti. Naposema kuwaza tofauti, maana yake inamaanisha kwamba mawazo ya mtu au utofauti wako na ndugu yako au na rafiki yako unaanzia kwenye mawazo. Maanake mawazo ya mtu ambayo anawaza tayari anamfanya yeye aweze kuwa tofauti, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba mawazo ya mtu maanake kwenye nia. Naposema nia maanake to the mind, kwenye akili ya mwanadamu. Kwa mawazo ya mtu huwa anamfanya aonekane jinsi alivyo, kwa sababu tabia yako ambayo tayari wewe unayo, tabia yako huwa ni mawazo yako. Kwa mawazo yako ambayo tayari unayo tayari huwa ni tabia yako, na tabia yako tayari hugeuka kuwa maneno yako, na maneno yako hugeuka kuwa matendo yako, na matendo yako ndo jinsi wewe ulivyo. Kwa ili uweze kuwa kijana ambaye ni suluhisho kabisa, kitu cha kwanza, badili mawazo ambayo unawaza. Ni mawazo gani ambayo unawaza kwa siku, au ni vitu gani ambavyo unavipatia kipaumbele kikubwa sana kuvifikiria ndani ya siku? Kwa badili mawazo yako ambayo unayawaza siku zote, ili uweze kupata vitu ambavyo ni very crucial, vitu ambavyo ni common sana kwenye maisha yako. Kitu cha pili kabisa, kuwa kijana aliye tofauti, lazima ukubali kuzungumza tofauti. Kwa ili uweze kuzungumza tofauti, na kuna namna ambayo inaweza kufanya wewe ukazungumza tofauti. Kwa karibu sana ndio kujifunza. Kwa leo tuishie hapa. Thanks for watching.